Hii huduma hamtaipata kirahisi bila kuwa na viongozi hawa wa kitaifa. Katibu mkuu, nafasi yako tunaijua. Tulikushauri kidogo tu pamoja na management yako, rais na makamu wa rais, lakini umefanya pakubwa kuliko sisi. Huu ni mkoa wa 6 kati ya mikoa 26. Hiki ni kituo cha 6. Naombeni sana walimu, usiogope kutoa changamoto yako.
Sisi Chama cha Walimu Tanzania tuliona ni vema, kama alivyotangulia kusema Kuti hapa, tuliona ni vema tufanye huduma hii hasa kwa kuishirikisha serikali, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanya ziara zetu kama chama cha walimu, tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana zinazowakabili walimu, na tunazichukua, baadhi zinafanyiwa kazi kwa haraka, lakini zingine zinakuwa ngumu sana. Kwa tukaona ni vema tunapofanya ziara zetu tushirikiane na serikali. Kwa hiyo tuliomba serikali kupitia ofisi ya Rais kama tulivyotaja pale mwanzo. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuridhia kazi hii ifanyike, pamoja na kwamba muda wa kupandisha madaraja ya walimu ulikuwa umeisha, lakini aliongeza muda yeye mwenyewe ili kuweza kutoa huduma kwa walimu ambao walikuwa wamebaki bila kupanda madaraja, lakini kwa walimu ambao walikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo malimbikizo ya mishahara, ikiwemo uhamisho, ikiwemo likizo na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutumie fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamshukuru sana kwa kazi nzuri hii. Comrade Makamu wa Rais, tunaamini kwa huruma ya rais wetu na kwa upendo wake kwa walimu, zoezi hili litafanyika kwa usawa wake na kwa usahihi wake. Leo katika mkoa wa Pwani ni mkoa wa 7, ukianza mkoa wa Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, Dar es Salaam na hapa Pwani. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea. Baada ya hapa tutakuwa na mapumziko mafupi kwa ajili ya kupisha likizo pamoja na sikukuu za kufunga mwaka na kufungua mwaka. Baada ya hapo, shule zitakapofunguliwa, tutaomba kibali kingine serikalini, na tunaamini serikali yetu kwa kuwa ni sikivu itaridhia ili tuweze kuendelea katika mikoa mingine. Na katika kuzunguka huku kwa hii mizunguko ya kuwafikia walimu, tumegundua kuna changamoto nyingi katika kuwahudumia walimu. Changamoto baadhi, walimu wengi wamekuwa wakilalamika kukusanya nyaraka na kutakiwa kupeleka nyaraka tena kwa mara nyingine, wanapeleka nyaraka tena, wamekuwa wakipeleka mara kwa mara, wengine hawapati ufumbuzi wa changamoto walizonazo. Lakini kwa hii timu, nyaraka ulizokuja nazo leo hizo hizo zitakusaidia kutatuliwa changamoto yako hapa hapa, na utaondoka hapa ukiwa na amani ya moyo.